Leo wakati nipo kwenye gari nilisikia mada ambayo imeibua mjadala mkubwa mno kiasi cha kunivutia na kuamua kushare nanyi ili tuweze kupata majibu yaliyo sahihi. Wadau wawili walikuwa wanabishana kuhusiana na kipato anachoingiza Millard Ayo na msanii Diamond Platnumz. Mmoja akasema Millard Ayo ni mwanzilishi na mmiliki wa Ayo TV ambaye hana share, lakini Diamond Platnumz ni mwanzilishi wa Wasafi ambaye ana share na wawekezaji wengine. Kiufupi sio yake, hivyo kipato anachoingiza ni kidogo. Mwingine akasema pesa anayoingiza Diamond Platnumz ni ndefu mno kuliko Millard Ayo, sababu ukiachana tu na platform mbalimbali kumuingizia mkwanja, pia ni msanii anayefanya show za pesa ndefu mno. Kwa upande wako, unadhani Millard Ayo anastahili kuwepo nafasi ya kuwa tajiri mkubwa zaidi kuliko Diamond Platnumz? Basi utashusha komenti yako na mimi taweza kupita nayo hili tulijadili pamoja. Nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, so nakuomba subscribe ili uwe wa kwanza kuweza kupata taarifa zetu. Yeah.